Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amekataa maelezo ya mkandarasi na kumtaka aonyeshe vitendo zaidi katika kazi ya utekelezaji wa mradi wa maji Meja 28 katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi unaogharimu zaidi ya bilioni 22. Akizungumza na wananchi wa Mpanda baada ya kutembelea na kukagua eneo la mradi huo, Mheshimiwa Aweso amesema kuwa serikali haitampa muda wa nyongeza mkandarasi huyo Mega Engineering and Infrastructure Limited kwa kuwa wananchi hawahitaji maneno bali wanataka kuona maji yanatoka kwenye mabomba. Hii ni News Update Media.
Hatutakuwa tena na masuala ya kuongezeana muda. Kandarasi ajipange. Wanampanda hawahitaji bra bra maneno. Hapa kinachohitajika ni kazi. Umeomba kazi, umepewa kazi. Watu wanachotaka kazi na watu wanachotaka kuyaona ni maji. Nyinyi chanzo chenu cha maji ni bwawa. Tumekwenda tumeliona. Lakini katika kile bwawa kuna kitu kinachoitwa intake, kwa maana pale wanatakiwa waanze kujenga kidakio kwa ajili ya kuhakikisha wanaanza ile kazi ili yale maji yanapotoka yaweze kusafirishwa. Nimwelekeze mkandarasi, nimefika katika bwawa lenu, kazi pale haijaanza, muianze ile kazi. Huu mradi tumesema mahitaji ya maji hapa Mpanda ni lita milioni 15. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 6. Mradi huu kukamilika kwake kutazalisha lita milioni 12. Ukijumlisha na zile 6 tunapata ngapi? 18. Manake tuna maji mengi ya ziada. Hapa si kwa asilimia 95 ya upatikanaji wa maji, tutakwenda mpaka asilimia 100. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Tukizalisha maji kwa asilimia 100, maana yake maeneo mbalimbali yatakuwa yanapata maji na hata mapato yatakuwa yanafanyaje? Yanaongezeka. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana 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 CPA Rehema. Nilivyomteua, nilivyomleta huku Mpanda, kwa kweli amekuja anafanya kazi, sikuwahi kusikia akilalamika. Kwa namna kazi aliyoifanya, na mimi nimepewa hii dhamana, nataka nielekeze na katibu mkuu yupo, athibitishwe awe mkurugenzi kamili. Naomba ukafanye kazi Rehema, naomba ukajitume. Na ndio maana leo hata kwenye swala la miradi, najua wewe sio injinia, nimesema miradi yote watu wanaosimamia miradi waieleze wenyewe, kwa sababu unapokuwa karibu na waridi lazima unukie, lazima uijue, kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Wewe usipomjua mgonjwa wako, maana yake utakuwa unaletewa taarifa, vipi mgonjwa anaendeleaje? Ah, mgonjwa jana kala machenza, yuko vizuri sana, tuma hela nyingine. Kumbe unakuja huku unakutana na dhoofu bin haji. Simamia miradi yako mwenyewe, na umeupiga mwingi. Piga makofi mengi sana.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.